Kama ni maasi, vyote vinastahiki kuadhibiwa, na kama ni neema, vyote vinastahiki neema. Kwa swala la kula ukiwa barazakhi, nishajibu kwamba roho itakula, maana mwili utakuwa umeisha, umekuwa mavumbi, ila utapata ladha yake. Na iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba makaburi ni raudha min riyadil janna, ni mabustani katika mabustani ya peponi, na hufra min ni katika, na ni mashimo katika mashimo ya wapi? Mashimo ya motoni. Nadhani hilo swali litakuwa tumelijibu sawa sawa, eh? Lile lingine amesema ni nini? Ametoka kuswali. Je, watu wakiwa makaburini wataswali? Ukiwa kaburini, je, utaswali? La ilaha illa, hakuna. Ile imepokewa riwaya moja tu ambao wanasema Nabiullah Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpita anaswali katika kaburi lake. Nabiullah Musa alipitwa na Mtume siku ya alipoenda Miraji, alimpita pale akiwa Musa anaswali katika kaburi lake. Na hiyo ndio riwaya yenye nguvu inaonyesha mtu ambaye anaendelea na swala katika maisha ya barazakhia ni Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam. Na hatusemi anaswali kila siku, ila siku ile Mtume alipita alimkuta anaswali. Sasa hatujui kama kila siku anaswali au ilikuwa ni siku hiyo hiyo tu. Ama wanadamu wote tuliobakia, ukishakufa daftari linafungwa, hakuna kuswali, hakuna kutoa sadaka. Mpaka kuna riwaya zingine, aya ziko zinaeleza kwamba mtu atasema nirudisheni duniani, ana amala saliha, nikafanye mema. Anaambiwa kala, haiwezekani, huwezi kurudi tena duniani uje ufanye amali. Kwa hiyo kule akhira hakuna amali, hakuna kuswali wala kufunga wala kufanya lolote. Na kuna aya nyingine pia Mwenyezi Mungu ameeleza pale kwamba mtu anasema angeakhirishwa kidogo atoe sadaka, yaani angecheleweshwa au arudishwe duniani aje atoe sadaka, anaambiwa haiwezekani. Wala yuakhirahumullahu nafsan idha jaa ajaluha, haiwezekani Mwenyezi Mungu akucheleweshe tena uje duniani uje utoe sadaka, haiwezekani. Kwa hiyo akhera kule hakuna swali. Kama hujaswali duniani, hujatoa sadaka, basi hakuna tena huko. Na katika kitabu chetu hiki hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mtu anapokuwa anaulizwa maswali kaburini, anaulizwa, anaulizwa, baadaye inaonekana jua linataka kuzama, anaonyeshwa jua hilo linataka kuzama, akiwa anaulizwa maswali na wale malaika Munkari na Nakiri. Unaona, eh? Anaulizwa na Munkari na Nakiri maswali mengi, baadaye yukhayar, anafanyiwa kitu kama khayar, yani kitu si cha uhakika, lakini anaonyeshwa kama vile jua lile linataka kuzama. Asa anawaambia wale Munkari na Nakiri, niacheni kwanza ni swali, wakati wa magharibi unaingia, hebu niacheni kwanza ni swali ili baadaye mtaniuliza maswali. Wanamwambia huku huwa hatuswali, huku kaburini hatufanyi nini, sala hakuna. Kama hukuswali duniani basi. Kwa nadhani tushayajibu hayo maswala kwamba tukazane na ibada kabla hatujafa. Usitarajie kwamba ukifa eti utaenda kuswali. Na Nabiullah Musa wakati anakutwa na swali, kuna hekima zake. Mambo mengine ya mitume ni haswa, kila mtume ana mambo mengine ambayo ni haswa kuliko wanadamu wengine. Huwezi kusema kwamba mambo yaliyokuwa haswa kwa mtume na wewe uyachukue, lakini akhera hakuna ibada, ukishakufa basi. Na hadithi nyingine nasema idha mata ibn adamu inqata amaluhu, amali hakuna tena.
Manake swala hazikubaliwi na ibada zingine isipokuwa kama uliacha athari duniani kama vile sadaka tujaria, alilmu yantafiu bihi, waladu salihu yad'u lahu, mtoto mwema anayekuombea dua, na elimu kama ulisomesha, na kama ulifanya sadaka tujaria, basi malaika wanaandika ile sadaka yako uliyoiacha. Uliacha wakfu, ulijenga misikiti, sasa hii ndio inabaki, unaandikiwa mema zile vitu ulivyoviacha duniani ambavyo vinaingia katika mlango wa sadaka tujaria au elimu, au kama kuna kijana anamwombea mzee wake pia, basi anakuwa anaandikiwa. Lakini hii ni ukurasa ambao unawekwa kwa ajili ya kuwasaidia wale walioweka akiba. Kama hukuweka akiba ndo hamna, ushakufa basi kila kitu hakuna tena. Nafikiri itakuwa tumejibu lile swali letu ambalo mlikuwa mmeliuliza. Lingine walisema, nakumbuka moja aliuliza pia kuhusu muda wa kuadhibiwa kaburini. Kuna riwaya nyingi, wengine wanasema kati ya maulama kwamba adhabu za kaburini zingine zinaisha na zingine zinaendelea na zingine zina baada ya muda mrefu zinaisha, na adhabu za kaburini ziko nyingi, zimeorodheshwa zinafika karibu aina zaidi ya aina 9. Baadhi ya hizo adhabu mojawapo ni mtu kuacha mikojo, alafu mtu kuwa na mimba, msengenyaji. Ukiwa msengenyaji basi ujue ni hatari, wewe utakuwa miongoni mwa watu watakaoadhibiwa kaburini. Nyingine ni kuacha sala. Kama unaacha sala basi ujue wewe utaadhibiwa. Na katika baadhi ya riwaya kwamba kuna wale wanyama wakali wale kama nyoka wanakugonga kila baada ya kipindi cha swala kwa sababu wewe uliacha sala. Na adhabu zingine pia ni kubanwa, kubanwa sana na ardhi. Zote hizi ni adhabu za kaburini ambazo mtu kama ulikuwa wewe unaichezea dunia yako, zote hizi zitakupata hizi. Na hii adhabu ya kaburini nilieleza, ila nairudia tena kwamba je, kila mtu atabanwa na ardhi au wengine hawatobanwa? Wasema lau angepona kubanwa na ardhi asingebanwa Saad bin Muadh. Huyu asingebanwa na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mkubwa sana, lakini alibanwa kuonyesha sisi wengine tuliobakia tutabanwa tu. Hiyo ni kanuni ambayo Mola amepitisha, kama vile alivyopitisha Mola wetu kwamba tuzaliwe. Wewe huwezi kusema kwamba mimi niliota bwana kwenye bustani, mimi niliota tu nikapatikana nikawa binadamu. Lazima uzaliwe na mama. Kwa ni process ambazo mpangilio, maumbile aliyoweka Allah Azza wa Jalla ameweka. Kwa wale ambao watu wote watabanwa na ardhi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusibanwe sana. Na tulieleza wanaebanwa wako mafungu mawili. Wale ambao watu wabaya watabanwa sana, mbavu za kulia zitakwenda kushoto na za kushoto zitaenda kulia. Na wale waja wa Mungu ambao Mwenyezi Mungu ana huruma nao watabanwa kidogo. Tunamwomba Mola atujalie tuwe na sisi miongoni mwa hao. Sasa nimesema kuna hadithi ya Saad bin Muadh. Nani huyu Saad bin Muadh? Tulimweleza katika darasa iliyopita kwamba ni moja katika watu waliopambana kutetea Uislamu. Kuna riwaya kwamba alikufa akiwa na miaka 36, si kijana eh?
Miaka 36 akawa ameenda akhera, lakini alikuwa ni hodari sana sana sana, mpaka ile hukumu aliyopitisha Bani Quraidha wachinjwe, walikuwa wanaume zaidi ya 700, akasema wachinjwe kwa sababu waliwasaliti Waislamu katika vita vya Khandaq. Vita vya Khandaq wenyewe wakaungana na makafiri hawa Bani Quraidha. Sasa akaja akaambiwa Saadi, toa hukumu, akasema nataka hawa wanaume wachinjwe, hawa wanaume wa Kiyahudi hawa wenye khiana. Alafu baadaye akaja Jibrili akasema alivyosema Saadi bin Muadhi ni sawa, na wakachinjwa wote hao. Kwa hiyo Saadi bin Muadhi huyu wanasema siku aliyokufa, moja katika mambo yaliyotokea makubwa, hitaza arshu Rahman, ilitetemeka arshi ya Mwenyezi Mungu bimauti Saadi, kwa kule kufa kwa Saadi arshi ilitetemeka. Kuna arshi na kuna mbingu. Hiyo arshi ndio kubwa kuliko kila kitu. Nadhani kuna mshawahi kusikia kwamba kuna mbingu, ardhi saba na kuna mbingu saba, na juu huko kuna Sidratil Muntaha. Ukipita Sidratil Muntaha unaenda juu zaidi, juu zaidi, mwendo wa miaka 500 na zaidi. Maana ukitoka mbingu ya kwanza mpaka ya pili mwendo wa miaka 500. Unene wa mbingu ukiwa unaopita miaka 500 mpaka ufike kule, unaenda unakuta kuna kurusi, na kurusi ni kubwa. Na ukitoka kule unaenda kuna bahari, alafu iko arshi, na arshi wanasema ni kubwa sana. Na juu ya arshi yuko Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu yuko juu kwa itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa. Baadhi ya watu wengine wasema hapana, Mwenyezi Mungu yeye, wao wanasema hayuko kwenye juu ya arshi. Hoja zao naye wanasema kabla ya arshi, kwani Mola alikuwa wapi? Lakini sisi itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa tulio wengi tunaamini Mungu yuko kule juu, kama Mwenyezi Mungu anavyosema Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Ar-Rahman ala al-arshi nini? Istawa. Na aya kama hizo ziko nyingi kwamba Mungu yuko juu ya arshi. Sasa ile arshi ni kubwa, lakini ilitetemeka, ihtaza, ilitetemeka kwa kufa kwa huyo Muadhi bin Jabal na Saadi bin Muadhi. Alipokufa Saadi bin Muadhi, na walihudhuria mazishi yake malaika 70,000. 70,000. Sisi sijui kama atahudhuria malaika hata moja. Mwenyezi Mungu atuhurumie bwana. Tulivyokuwa wabovu sisi, imani dhaifu, sijui hata kama malaika moja atakuja kuhudhuria. Na kama watakufuata labda kwa sababu tu amri za Mola. Maana wale tulisema malaika wanakuwa wameikamata roho yako unapoenda kuzikwa, wale lazima wameikamata ile roho mpaka ukishazikwa wanaingiza ndani ya mwili ili ulizwe maswali. Lakini wale 70,000 walitumwa rasmi kuja kwenye mazishi. Kwa ni mtu mkubwa. Wale walikuja rasmi kuja kumzika Saadi bin Muadh. Kwa hiyo lakini alibanwa na ardhi, lakini alibanwa kidogo. Wasema alibanwa kama vile mtu mwanamama anavyomkumbatia mwanaye au baba anavyokumbatia mtoto wake kwa furaha baada ya kuwa hajaonana na mwanaye muda mrefu, basi ukimkuta mwanao unamkumbatia. Basi ndio ardhi itakapowafanya kwa waumini watu wazuri. Kwa adhabu za kaburini hizi kama hii tuliyosema ya nyoka, ila kuna kuliwa na wadudu. Maana watu wengine wasije wakaelewa kuliwa na wadudu pia naye ni adhabu. Hapana, ni vitu tofauti. Wale wadudu wanakula zile nyama wanameza basi, lakini huyu anagonga na anatia sumu, unaadhibiwa.
Kwa hiyo hii tofauti wadudu kula mwili wako tofauti na kuadhibiwa wale hawamu wa viumbe wabaya, nyoka wenye sumu na wengine anayewajua Mwenyezi Mungu, wengine wanaitwa tanini, sijui tinini kama hivyo, ambao wanasema ni aina ya nyoka wenye sumu, watakuwa wanakugonga kila kile kipindi. Na kuna mitraq. Mitraq nyundo wanaopiga. Wanasema ile nyundo moja lau wangekutanika binadamu na majini wainyanyue hawaiwezi, lakini watakuja wale malaika wanainyanyua, wanampiga, wanampiga anasambaratika, alafu baadaye anarudia tena. Mtu ambaye ni dhalimu, mtu kafiri, mtu ambaye alikuwa anachezea umri wake bure duniani atapigwa na ile nini, nyundo. Na kuna mijeledi, sauti, mijeledi ya chuma ambao pia atapigwa huyu. Kwa hiyo adhabu ziko nyingi, adhabu ziko nyingi za kaburini, na nyingine ni moto pia unawaka, unamuunguza mtu huyu ambaye alikuwa yeye anaichezea dunia yake, na yeye alijua kwamba ataishi duniani milele. Kwa hizo zote adhabu hizo, kama mlivyo, kuna mtu aliuliza, je, zitasimama? Mtu ataadhibiwa kadri ya muda, na kuna kitu kingine anaadhibiwa kadri ya vitendo vyake. Ikiwa adhabu itakwisha, basi Mola Jalla waala atamsamehe. Ndio nimesema mafungu yako matatu. Wako wataadhibiwa kwa muda mfupi kutokana na makosa yao, wengine muda mrefu, na wengine wanaendelea kuadhibiwa moja kwa moja mpaka siku ya Kiyama, wanaungua moto. Annaru yuraduna alaiha. Mwenyezi Mungu ameeleza pia katika surati Ghafir kwamba moto ambao unakokwa wakiwa makaburini, vile vipande vya moto pia vinaungua uchungu wake, na kule roho iliko pia. Wayoma, na ile siku ambayo itasimama Kiyama, fadkhulu ala Firaun, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu nzito zaidi, Jahannam, ashad aladhab. Kwa hiyo hizi adhabu zinaendelea, wengine moja kwa moja mpaka karibu ya Kiyama. Ila kuna riwaya, kuna mapokezi wanasema ikikaribia Kiyama atapumzika mtu kidogo, yule kafiri. Ndio ile aya iliyoko katika surati Yasini, wakasema qalu ya wailatana man ba'athna min marqadina hadha, ewe Mola wetu, wanasema yani ole wetu sisi ambao tunajuta sasa hivi, nani ametuamsha kwenye makaburi yetu, kwenye kupumzika. Marqadi, na ile marqadi maana yake kupumzika kidogo. Kwa hiyo kuna riwaya kwamba watapumzika kidogo, alafu baadaye wanasikia kiyama tayari kimesimama. Kwa hiyo watasimama kidogo. Je, muda gani? Wataacha kuadhibiwa kwa muda gani? Hizo riwaya zingine zinasema ni miaka 40, kwa sababu baina kupigwa parapanda ya kwanza na parapanda ya pili ni miaka 40. Japo kuna hadithi ya Abu Huraira inaeleza kwamba baina ya parapanda la kwanza na parapanda la pili 40, itapita 40. Kila ya Abu Huraira, ewe Abu Huraira, ile 40 ni nini? Je, ni miaka? Asema abaitu, nimekataa. Je, ni miezi? Asema hapana. Je, ni siku? Asema hapana. Iko pia hadithi hiyo kwamba anasema yeye hajui hiyo, Mtume alisema 40. Lakini baadhi ya mutahakikuna wale waliochunguza zaidi wasema baina ya parapanda la kwanza na la pili ni miaka 40. Itapita miaka 40, hakuna kitu, vitu vyote vimekufa, na Mwenyezi Mungu anauliza limani mulku leo, leo nani ndio mwenye kumiliki kila kitu? Ni nani? Hakuna anayemjibu hata mmoja.
Baadaye anauliza, wanasema anauliza, mwisho anasema lillahi alwahid alqahari, anajijibu yeye mwenyewe kwamba ni mimi tu peke yangu kwa muda wa miaka 40. Na baada ya hiyo miaka 40 labda itakuwaje kitakachotokea? Ndio mvua itanyesha siku 40. Mvua itanyesha mvua siku ngapi? 40. Mzee, nilikuambieni hii imani bil yaumil akhir ni ndefu, masomo yake ni marefu sana. Kwa hiyo itanyesha mvua siku 40 mutawalia, kila siku inanyesha mvua kwa muda wa siku 40 mfululizo. Je, hiyo mvua ni ya wapi? Ni hii ya kawaida? Riwaya zenye nguvu zinasema ile mvua maji yake yanafanana na manii, maji yake yanafanana na manii ambayo wanasema ni ile bahari iliyoko juu, ambayo nafikiri tumeieleza. Juu ya kurusi iko bahari, na ile bahari juu yake ndio iko arshi ya Mwenyezi Mungu. Ukifasiri tu kijuujuu, arshi ni kama tandiko, lakini ni umbile kubwa ambalo wanasema sifa yake, wanasema arshi ni kubwa kuliko viumbe vyote. Na Mwenyezi Mungu anasema arshi karimu al-azim, ni kubwa, na halafu yenyewe iko juu kuliko kila kitu. Hakuna kitu kilichoko juu zaidi yake, ila Mola juu yuko juu zaidi. Kwa hiyo na yenyewe ni kubwa sana kuliko viumbe vyote. Na hii tulieleza kwamba ni katika viumbe ambao haviishi. Miongoni mwa viumbe visivyokwisha ni nini? Arshi. Arshi haishi, wala ikipigwa parapanda yenyewe itabakia hivyo hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema katika kitabu chake, akasema kuna vitu ambavyo vitabaki siku ikipigwa ile parapanda. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma shaa Allah. Siku ambayo Mwenyezi Mungu atapuliza ile, atamwambia Israfili aipulize parapanda. Akishaipuliza basi kila kitu kitakufa, ila mashaallah, isipokuwa vile ambavyo viliandikiwa havifi. Mojawapo ni nini? Arshi. Kwa hiyo ile arshi tumesema chini yake yako maji. Yale maji vipi? Nimesema yanafanana na manii ya binadamu. Kwa hiyo hiyo mvua ndio itakayoonyesha hivyo, itanyesha hiyo mvua ambayo inafanana na manii ya binadamu, na ikija duniani hiyo mvua kwa muda wa siku 40, miili ya binadamu inaanza kujitengeneza, inaanza kuumbika. Vile vipande vya mwili wako vilivyokwenda sijui sehemu mbali, vingine Tabora, Arusha, maana mtu anaweza akawa ameliwa na wanyama, amesambazwa, kipande kimoja kikapelekwa Mwanza, kingine Dar es Salaam, kingine Kenya, vyote vitarudi, vinajikusanya na vinaanza viwiliwili. Baada ya kujikusanya vinaota, na baada ya kuota ndio nimesema litapigwa parapanda lile, alafu vinaingia kwenye miili. Na vile vipande sasa vikiingia katika mwili, tutakuja kuelezea siku nyingine vizuri. Wasema kila roho itaingia kwenye mwili wake, haitokosea. Inajua hiki ni kiwiliwili cha Abdalla na roho hii ilikuwa ya Abdalla, inaenda kwenye mwili wa Abdalla, haitokosea. Kama wewe unaitwa Aisha, roho yako naye roho ya Aisha itakuja hiyo hiyo, hakuna kubadilisha. Kwa hiyo hayo ni katika maisha ya barazakhia na adhabu za kaburini. Tumesema hivyo, zingine zinasimama, zingine zinaendelea. Nadhani tumesherehesha. Kuna pointi nyingine iliyobakia ya watu wale ambao, je, watu waliokufa wale, mtu anaweza akawa amekufa, je, anaweza kuja kuwa anatembea nyumbani kwako? Kama mzee mmoja aliuliza, Mungu amjaze kheri mzee, alisema Mtu anaweza akawa na uwezo huo au vipi? Tunasema Waislamu halahala, tusiwe na fikra kwamba mtu akifa ana uwezo. Ukishakufa huna habari tena na dunia. Yaani ukishakufa wanabaki watu wanakuhangaikia kukuosha, huna uwezo. Baada ya kuwa huna uwezo, wanakukamua, wanakuosha, wanakuvalisha sanda, wanakuswalia, wanaenda kukuzika. Huna mamlaka tena ya dunia, na wala hutokuwa na nguvu za kusaidia vizazi vya duniani. Eti utasikia mtu anasema baba yake aliyekufa bwana amesema anataka mchinje ng'ombe fulani. Hizi ni itikadi tu, na mara nyingine ni wale wanataka kula nyama, wanaenda kutudanganya hawa waganga hawa wanaopiga tamre hawa tabiresi, naenda kukudanganya, bwana, mimi nataka nakwambia babu yako aliyekufa ameamrisha hivi. Babu aliyekufa hana mamlaka na wewe hata siku moja. Lau mwanazuoni mmoja anasema wale waliokufa wanahitaji msaada kwetu sisi, lakini sio wao watatusaidia. Na maneno haya ameyachukulia katika ile aya Mwenyezi Mungu anasema, walladhina jau min ba'dihim, nyie mtakaokuja kuzaliwa baada ya kufa baba zenu na ndugu zenu, walladhina jau min ba'dihim yaquluna, muwe mnasema, kuonyesha kuwasaidia wale waliokufa. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufu rahim. Nyie mtakayekuja someni hizo dua, lakini sio kwamba eti wao watakusaidieni, bali nyinyi ndio mnawasaidia katika sadaka na kuwaombea dua. Sasa utakujaje kusema kwamba mtu aliyekufa labda anakuwa na saitara, eti anakuwa na nguvu, anaweza kuamrisha duniani fanyeni hivi? Hawezi. Hawa watu wenye tamaa ya kula nyama, hela za watu, ndio ukienda anakudanganya, anakwambia sikiliza bwana, babu yako aliyokufa bwana anataka hela, nipe hela nije nimuombee dua. Ni watu ambao wanatafuta dunia, lakini mtu yote aliyekufa anahitaji kwa sisi tulio hai vitu viwili. Yeye hawezi kutusaidia, yeye ameenda ulimwengu mwingine, ila sisi, maana hii dunia ndiyo darul amal, hii ndiyo nyumba ya vitendo. Kaburini hakuna, wala hawezi kukusaidia. Sisi ndio tunamsaidia vitu viwili, ya kwanza dua, kumwombea dua, na ya pili kumtolea sadaka. Unamtolea sadaka, na kama hakwenda kuhiji unaenda kumhijia na kumtolea sadaka. Kwa hiyo haya mambo matatu haya ndio tunawafanyia sadaka, mambo yanayohusiana na mali, sadaka na nini na hija. Inahusu nini? Inahusu mali. Ukiwa na mali basi wewe unaenda unakwenda kumhijia au unamtolea sadaka, na nyingine unamwombea nini? Dua. Basi jamani, tusidanganyane kwamba eti fulani amekufa amegeuka tena eti kuwa Mungu, amegeuka eti kuwa na uwezo.